Safari inaanzia katika safu ya milima yenye asili ya uoto wa kipekee kabisa na misitu yenye mandhari ya kuvutia kwa kuitazama kwa rangi ya kijani. Safari hii inabeba dunia yenye kutikisa kwa namna ya kipekee, hasa pale vigogo wawili wa dunia kwa upande wa masumbwi walipoamua kuhitimisha safari katika bara la Afrika, katika nchi ya Kongo. Alikuwa ni Don King, promota ambaye alisifika kwa namna yake kwa kuandaa mapambano makubwa ya masumbwi. Ilikuwa ni mwaka 1974 Don King alipoamua kuiteka dunia, kuandaa pambano ambalo kwake aliamini litateka hisia za watu wengi, hasa katika upande wa masumbwi. Aliamini pambano hilo litaweza kumrejesha katika nafasi yake ya kuwa promota bora ulimwenguni kwa upande wa masumbwi. Waswahili husema pesa ndiyo kila kitu katika dunia ya leo. Don King aliandaa pambano kubwa la ndondi dhidi ya Foreman na Muhammad Ali. Pesa ndiyo kilikuwa kikwazo kikubwa kwa Don King kuchelewa kuandaa pambano, kwani kwa wakati huo Foreman ndiye alikuwa bondia mkubwa na bondia ambaye analipwa pesa nyingi katika uzito wa juu, yani heavyweight champion. Don King hakuwa na pesa ya kutosha ya kuandaa pambano, na pia alikuwa anafikiria pambano lichezwe nje ya Marekani. Wakati anawaza nini cha kufanya Don King, ndipo alipopata wazo la kumfuata mshikaji wake mkubwa ajulikanaye kama Fred Weimar ili amshauri afanye nini pambano liweze kufanyika. Ndipo rafiki yake huyo akamwambia, ninaye mshikaji wangu ni kiongozi huko Afrika, ngoja nizungumze naye alafu nitakupa jibu. Fred Weimar alimfuata dikteta wa Zaire kwa wakati ule, Mobutu Sese Seko, na kumwelezea heshima ya mshikaji wake Don King na nini anahitaji kutoka kwake. Mobutu Sese Seko hakusita kabisa, naye akalibeba wazo ambalo ameambiwa na Fred na kumpelekea mshikaji wake mkubwa Muammar Gaddafi. Hawa viongozi wawili walikuwa na vision kubwa kuhusu Afrika. Baada ya kupewa wazo hilo, kwao wakachukua kama fursa ya kuitangaza Afrika na wao wenyewe pia kujitangaza. Na pia walikuwa na malengo yanayofanana juu ya kuifanya Afrika kuwa bara ambalo linajitegemea lenyewe. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, wote wakakubaliana kuweka pesa katika pambano hilo na kuamuru pambano lifanyike Afrika katika jiji la Kinshasa, Zaire. Pambano lilipewa jina la Rumble in the Jungle na lilipangwa kufanyika Septemba 24 ya mwaka 1974. Zikiwa zimebaki siku chache pambano kufanyika, Foreman na mkewe walienda katika show ya TV huko USA, show ambayo haikumalizika salama, kwani katikati ya show mke wa Foreman wakati anazungumza alitupa kitu chenye ncha kali, kwa bahati mbaya kilimchana mumewe Foreman jichoni na kupelekea Foreman kushonwa takriban nyuzi 11. Kutokana na tukio hilo, ilipelekea pambano hilo kupelekwa mbele hadi Oktoba 30. Kwa mujibu wa World Boxing Preparation, pambano hilo ndilo lilikuwa pambano kubwa kuandaliwa katika karne ya 20 na ndilo pambano ambalo lilipata wawekezaji wengi kuliko mapambano yote ambayo Don King amewahi kuiandaa katika kazi yake ya upromota wa ngumi za kulipwa. Joto la pambano lilizidi kuwa kubwa kadri siku zilivyozidi kwenda. Wakati siku zinazidi kusogea kuelekea pambano la Muhammad Ali, alikuwa hajawahi kucheza pambano lolote la kimashindano mwaka 1969. Ali alifungiwa kucheza masumbwi kwa muda wa miaka 3.5 baada ya kukataa kwenda kujiunga na jeshi la Marekani. Hatimaye mwaka 1972 Muhammad Ali alimaliza adhabu yake na kujipa muda wa kupumzika ili kufanya mazoezi binafsi. Kitendo iko cha Muhammad Ali kukaa muda mrefu pasipo kucheza pambano lolote lilimpa nguvu kubwa bondia Foreman. Aliamini anaweza kushinda pambano. Alijua anaenda kukutana na bondia dhaifu kwake na bondia ambaye amekaa muda mrefu pasipo kucheza pambano lolote. Lakini Muhammad Ali alikuwa mtu wa maneno mengi sana, hali iliyopelekea pambano kuwa linazungumzwa zaidi kuliko pambano yoyote ambayo yamewahi kufanyika huko nyuma. Tiketi ziliuzwa kwa bei ya juu sana. Kwa single tiketi ziliuzwa kwa dola za Kimarekani 30 hadi 40. Kwa watu 10 tiketi ziliuzwa dola 60. Ili ndilo lilikuwa pambano hare zaidi na pambano ambalo liliuza zaidi kuliko mapambano mengine. Usiku wa deni hauchelewi kucha. Hatimaye muda na siku ya pambano uliwadiwa. Ni ukumbi wa Stade Tata Raphael, Kinshasa, Zaire. Watu walifurika sana, Ukumbi ulizidiwa kwa wingi wa watu, takriban watu milioni 50 duniani kote walishuhudia pambano hilo. Pia takriban watu 46,000 walishuhudia pambano katika vibanda umiza, huku watu 50,000 wakishuhudia pambano hilo nchini Marekani. Ni pambano la raundi 15, raundi ambazo zilibeba vimbwanga na vihoja vingi. Zilikuwa raundi 15 za moto sana kwa mabondia wote wawili. Raundi 4 za kwanza, Foreman alionekana kudominate sana pambano hilo, kitendo kilichopelekea fight kuonekana rahisi sana kwa Foreman. Kadri muda ulivyozidi kwenda na raundi kusogea, ndipo pambano lilishika hatamu na Muhammad Ali kuanza kuonyesha makucha yake. Hadi raundi ya 9 kuelekea raundi ya 10, Foreman alionyesha kuchoka, kwani alipiga panchi nyingi ambazo ziliishia mikononi mwa Muhammad Ali. Katika raundi ya 12, Ali alimpiga Foreman panchi 5 za nguvu zilizopelekea Foreman kupiga magoti na kudondoka chini, huku mwamuzi Zaki Clayton akimuhesabia Foreman, lakini Foreman alikuwa kama mjusi ambaye kabanwa na mlango, kwani alishindwa kuamka kwa panchi nzito alizopigwa na Ali. Baada ya siku kadhaa pambano kumalizika, Foreman aliomba kurudiana na Muhammad Ali, lakini Ali hakuwa tayari kwa pambano, kwani aliamini lazima azidi kufocus na mapambano mengine. Muhammad Ali na Foreman walikuwa marafiki wakubwa sana hapo baadaye. Hupo usemi, baada ya dhiki ni faraja na baada ya faraja ni karaha. Hilo ndilo pambano la Muhammad Ali na Foreman, pambano lilofahamika kama Rumble in Jungle. Makala hii imeandikwa na mwandishi pamoja na mchambuzi Isaac Choyo. Nini maoni yako? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na unaweza kutufuatilia katika peji zetu za TikTok, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia jumbe mfupi to DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ. Pia utapata nafasi ya kuweka matangazo yako katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kama nilivyokuambia YouTube channel ya 1news TZ kwa bei nafuu zaidi. Ni rahisi tu, tuachie mawasiliano yako kwa kutuandikia katika sehemu ya message na sisi tutaweza kuwasiliana na wewe na moja kwa moja utajipatia nafasi ya kuweka tangazo lako hapa katika peji zetu za 1news TZ.